Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada imekuwa ikikuletea masomo mbalimbali pale tunapopata nafasi, na tunaomba radhi pindi ambapo tunapokosa nafasi ya kufanya hivyo kwa kuwa mmeshazoea kupata utabiri kutoka kwetu. Hivyo basi nikusihi wewe ambaye mara ya kwanza unafuatilia masomo yetu, nikuombe usubscribe channel hii na kubonyeza alama ya kengele ili uweke notification on ili uweze kupewa taarifa za haraka pindi tunapoweka masomo mapya. Ungana nami mpaka mwisho wa makala ya leo ambayo kwa kawaida tumezoea kuzungumzia upande wa nyota na mapenzi, lakini leo hatutazungumzia mapenzi. Leo tutagusa nyota, tuna utabiri wake. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, hesabu ya kuwa upo kwenye siku nzuri sana. Licha ya misukosuko ambayo umekuwa ukiipitia, subira inahitajika sana. Kuanzia leo Jumapili kuelekea kwenye wiki inayoanza, unaweza kupata kipato usichokitarajia, na kuna uwezekano mkubwa sana wa kuimaliza wiki hii ukiwa na furaha, ingawa vikwazo vya hapa na pale havitakosekana. Katika siku ya leo ya Jumapili, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya damu ya mzee ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe umekuwa ni mtu ambaye huna amani na furaha imekosekana katika maisha yako. Lakini si maisha pekee, hii inagusa hata masuala mazima ya mahusiano ya kimapenzi. Jambo ambalo tunakushauri ni kutafuta ufumbuzi juu ya hayo unayoyapitia, kwa maana ukiendelea kuchelewa basi utazidi kuteseka. Katika siku ya leo ya Jumapili, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Siku ya leo ya Jumapili, tarajia na kuamini kuwa leo ni siku nzuri na utapata mambo mazuri sana. Cha msingi zaidi ni kuongeza maombi kwa Mola, na ile safari ambayo umekuwa ukiiwaza muda mrefu iko mbioni kutimia, na safari hiyo utafanikiwa. Katika siku ya leo ya Jumapili, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, hivi karibuni umekuwa ukipitia misukosuko mingi kuanzia kwenye maisha mpaka mapenzi. Hususan mapenzi yamekuwa akikuliza kwa muda mrefu. Furaha inakosekana kiasi ambacho huzuni ndio inatawala kwa muda mrefu. Kiuhakika ni kwamba wewe una tatizo. Hebu tafuta mtaalamu kushughulikie juu ya hilo tatizo lako. Ukiendelea kukaa kimya, hata hizo neema ndogo ndogo ulizokuwa nazo zitakimbia. Katika siku ya leo ya Jumapili, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijani ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, mipango yako mingi itafanikiwa na utapata fedha usiyoitegemea. Jambo unalotakiwa kulifanya ni kuzidisha maombi zaidi. Muombe sana Mungu akufanyie wepesi. Hii wiki itakuwa ni wiki ya amani na furaha kwako. Katika siku ya leo ya Jumapili, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya cream ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mashuke. Unakutana na nuksi na mikosi kwenye maisha yako kutokana na tabia ya kuchanganya wapenzi. Leo uko na huyu, kesho uko na yule, na hawa wote wanaonekana wana matatizo kwenye mifumo yao ya kinyota. Hivyo unabeba nguvu mbaya kutoka kwao na kuihamishia kwako, kiasi ambacho mambo yako hayaendi vizuri. Tunakushauri kutatua hili tatizo. Kwanza usafishe mfumo wako ili kuondosha hizo nuksi na mikosi, lakini vile vile kuacha hii tabia ya kubadilisha badilisha wapenzi mara kwa mara.
Katika siku ya leo ya Jumapili, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya silver ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mizani. Wewe mwenye nyota ya mizani, furaha inaonekana iko mbioni kurejea kwako. Unachotakiwa kufanya ni kukutana na watu wapya. Wapunguze wale marafiki wa zamani ambao hawana msingi kwako. Huenda wakakupa mwongozo na njia mpya za kufanikisha maisha yako. Hii ni wiki nzuri sana kwako. Katika siku ya leo ya Jumapili, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya cream ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya nge. Wewe mwenye nyota ya nge, ile safari unayoiwaza itaingia vikwazo, lakini hivyo vikwazo havitasababisha safari yako kufutika. Cha msingi unachotakiwa kufanya ni kuwa na subira na kuendeleza juhudi katika kutimiliza hilo swala. Leo ni miongoni mwa siku nzuri kwako. Katika siku ya leo ya Jumapili, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya silver ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mshale. Wewe mwenye nyota ya mshale, siku ya leo ya Jumapili imekaa vizuri sana kwako. Milango yako ya riziki inaonekana kufunguka na mambo yako mengi yatakaa sawa. Huenda hii ikawa ni siku bora na wiki inayofuata ikawa wiki bora kuliko wiki zilizopita katika mfumo wa nyota yako. Katika siku ya leo ya Jumapili, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya maroon ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, kwa kipindi kirefu sasa umekuwa ni mtu wa muhimu kwa watu wasiokuwa na umuhimu na wewe. Hebu chukua maamuzi ya kuachana na watu wasiojali maslahi ya maisha yako. Yaani wewe uwe kama mshumaa unawaangazia wao huku wewe unateketea. Jumapili ya leo ni miongoni mwa siku nzuri kwako. Zidisha maombi ya hapa na pale, utafanikiwa. Katika siku ya leo ya Jumapili, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, kama ulipanga mipango yako na hujui lini utaianza, hebu ianze katika siku ya leo ya Jumapili. Kama ni kazi, kutoa barua ya posa na mengineyo, hebu yafanye katika siku ya leo ya Jumapili. Katika siku ya leo ya Jumapili, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki upo kwenye siku nzuri sana. Cha msingi zaidi ni kuomba Mungu. Unaonekana leo mikono yako ni yenye kupokea na utapokea fedha nyingi usiyoitegemea. Cha msingi zaidi ni kuwa na subira na kufanya maombi kwa wingi, lakini vile vile kutumia mafusho yanayoendana na nyota yako ili kufungua zaidi riziki zako. Unaweza kuona miujiza mikubwa sana ikiwa utafanya hivi. Katika siku ya leo ya Jumapili, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya maroon ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, katika utabiri wa siku ya leo ya Jumapili tumeishia hapa. Kusihi tukua karibu nasi katika kujifunza na kuelewa kuhusu nyota na maumbile. Lakini vile vile usisite kututafuta kupitia namba zetu za simu zinazopita kwenye video zetu ili tuweze kushauriana na kusaidiana katika yale ambayo yapo ndani ya uwezo wetu. Niwatakie ufuatiliaji bora na usikivu makini wa masomo yetu ya sasa na yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.